Naam, suala jingine linasema ni umma upi aliyouongoza Nabii Adam hata akawa nabii, au unabii wake uko vipi? Kwa nini awe nabii? Jawabu ni kwamba Adam alayhi salam, kwa vile yeye ndiyo mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu alimsemeza kwa njia ya malaika. Kwa hivyo, kwa vile kamletea wahi, yeye ni nabii, kwa sababu nabii ni mtu ambaye kaletewa wahi na Mwenyezi Mungu. Na vile vile yeye alikuwa na kizazi. Baada ya kupata kizazi, nabii wake ilikuwa ni kwa kizazi chake, na kizazi chake kikazaa kizazi vile vile. Kwa hivyo vizazi vyake ndivyo ambavyo yeye aliviongoza na ndivyo ambavyo ulikuwa umma wake mpaka pale alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuondoa katika dunia hii. Kwa hivyo yeye bila shaka alikuwa na nabii, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea wahi. Na hata kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ana sayyidu waladi Adama yawm alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi ndiyo bwana wa wana wa Adam siku ya Kiyama, yani watu wote yeye ndiye bwana wao, yeye ndiye bora wao, alifadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema sallallahu alayhi wasallam, wala fakhra, kwa maana sisemi kwa kujifakharisha, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo amenichagua hivyo. Wa biyadi liwaul hamdi wala fakhra, na mimi ndiyo nitakuwa mwenye kushika bendera ya kumhimidi Mwenyezi Mungu siku hiyo, wala sijifakharishi. Wama min nabiyyin yawma idhin Adama faman siwahu illa tahta liwai, na hakuna nabii yoyote siku hiyo ikiwa ni Adam au waliokuja baada yake, ila watakuwa chini ya uongozi wangu. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhra, na mimi ndio wa kwanza wa kufanya maombezi na wa kwanza nitakayepewa maombezi, wala sijifakharishi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kaonyesha wazi wazi kwamba Adam ni katika manabii, na kama tulivyosema, yeye ikasemezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaletewa wahi na inajulikana katika Qur'ani namna gani Mwenyezi Mungu kamsemesha kabla ya kumtoa peponi, kama pale alipomwambia wa idh qulna li adama wa qulna li adama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan, na tukamwambia Adam, kaa wewe na mkeo katika pepo na kula humo, yani kwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile akakatazwa kula katika ule mti. Yote hayo ni katika kuletewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata alipotolewa katika pepo vile vile, baada ya kujuta kwamba akamtii shetani na kumuasi Mwenyezi Mungu, basi alipotubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha maneno aseme ili atubu. Bila shaka kaletewa wahi wa maneno hayo, ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Yani akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno ambayo aliyasema, basi Mwenyezi Mungu ndipo akamkubalia toba yake. Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kupokea toba na mwingi wa rehma. Kwa hivyo Adam alayhi salam ni nabii kwa dalili ya Qur'ani pamoja na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni nabii kwa vizazi vyake. Wallahu a'lam.